Andrew Meshack ni mchungaji wa kanisa la PAG Bassotu Ziwani na pia ni makamu askofu wa kanisa la PAG Jimbo la Manyara, na pia ni mwandishi wa vitabu ambavyo sasa hivi nina nakala ya vitabu kama 4 hivi. Okay, ni kwamba mimi nilikuwa mwangalizi wa makanisa ya PAG wilaya ya Hanang', na katika makongamano mbalimbali, mikutano mbalimbali, kadiri tulivyokuwa tunaendelea kutoa semina, nilishawishiwa na watu wengi sana kwamba niandike hata vitabu basi. Lakini pia kadiri siku zilivyoendelea nilipata mzigo wa kuandika vitabu, maana nilikuwa nasukumwa sana na watu wengi. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonifanya niandike. Na kitabu cha kwanza sasa, mzigo ulikuja tu kwamba kuna watu katika dunia hii hawajui kama wamekuja kwa kusudi maalum, lakini wanaweza kufa bila kutimiza ndoto walizo nazo ndani yao. Kwa hiyo nikaandika kitabu cha kwanza kinachosema Timiza Ndoto Zako Kabla Hujatoka Duniani. Mpaka sasa nimeandika vitabu 4. Ndio, nimeandika vitabu 4, na cha kwanza sasa ndio hichi hapa. Kinaitwa Timiza Ndoto Zako Kabla Hujatoka Duniani. Hicho ndio kitabu cha kwanza. Na cha pili ni hichi hapa kinasema Utafika Huko. Kitabu hiki ukisoma ndani sasa kuna mambo mengi nimepata mafunuo ya kuandika kwamba kwenye maisha kila mtu ana safari, lakini safari ya kila mtu ina changamoto. Na kwenye kitabu hiki title nilipokipata kwenye moyo wangu kama message, nikapata na ufunuo wa kuandika mtu anafika wapi. Na hapa ndani nimeandika kama utawarudishia watu barua walizokupa unaweza kufika huko. Kwenye introduction utapata ujumbe. Na nimesema kwamba barua hizo ni nini utakuta huko, na utazirudishaje utakuta huko. Kwa hiyo hiki kitabu ndicho cha pili, na ninakitoa kwa shilingi 5,000 kama kurudisha gharama tu. Ndio. Kitabu cha tatu ni hiki hapa ambacho kinasema Utafanyaje Adui Mkubwa Akikuchagua. Kwenye haya maisha kila mtu anakutana na adui. Kuna adui mkubwa kuliko wewe kwenye maisha. Kwa hiyo adui huyo hatafsiriki, hana jina maalum, ni tukio lililo juu ya uwezo wako. Kwa hiyo nimeandika tafsiri mbalimbali kuhusu adui mkubwa kwamba ukikutana naye utafanyaje? Majibu unapata hapa. Kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, hiki kitabu ningekipata miaka 3 kabla ya leo, mimi ningepona kwenye changamoto nilizokutana nazo. Huyo ni mchungaji. Hicho ndicho cha tatu. Kitabu cha nne ni hiki hapa. Kinasema Epuka Kuhitimu Kabla Hujaingia Darasani. Kuna watu wengi wanapenda kupata vitu kwa njia ya mkato, kwa shortcut. Na kwenye hiki kitabu nimeeleza kwamba nimefafanua kwanza tofauti kati ya miujiza na mafanikio. Na pia katika kuendelea sasa nimeeleza mambo mengi kwamba kuna process za kila mtu kufika kwenye mafanikio yake kwa kutumia barabara zinazohusika. Nimeziandika huko kwamba mtu asitake kuingia darasani. No, no, no. Mtu asitake kuhitimu kabla hajaingia darasa. Ndio mwandishi. Anyway, ni kweli kwamba kimsingi sijawahi kuwaza swala biashara kwenye kitabu. Kitabu ninapokiandika ni kama naacha message. Hata nilipokiuza hiki cha kwanza kwa shilingi 6,000, watu walikataa. Walisema hiki kitabu kisiwe chini 10,000. Lakini kwa sababu nia yangu kubwa ni kuwaachia watu kitu kinachoitwa legacy kwenye haya maisha. Kwa hiyo mimi kimsingi sipo kabisa kwenye biashara na sikuwaza. Mimi nina shughuli zangu za kawaida, mchungaji, lakini pia nalima. Kwa hiyo haihusiani kabisa. Ili jambo la kitabu kwangu mimi ni huduma. Okay, kimsingi kwa sababu nia yangu kubwa ni kwamba Ni kuwaachia watu legacy au kuwaachia kama alama hapa duniani. Vitabu hivi vyote vitatu, vinne sasa, cha nne ni hivi cha hivi karibuni, cha nne sijaongeza nakala zake, lakini vile vitatu nakala nilishaongeza, na mpaka sasa hivi ni zaidi ya vitabu 537 ambavyo vimetoka, vimewafikia watu. Kwa hiyo vinahitajika sana. Kwa mfano kitabu cha kwanza tulipokizindua nilikuwa na nakala 320. Zile nakala 320 kwa dakika moja zilisambaa na zilitawanyika, zimeuzwa. Baadaye watu walipovipata kutoka sehemu mbalimbali, nakumbuka kuna mchungaji mmoja kutoka Geita alinipigia simu, mtu mwingine, mchungaji mwingine kutoka Morogoro. Kwa hiyo vile vitabu vya kwanza kabisa viliondoka kwa mara moja, nikapata shauku ya kuendelea kuandika, na wengine pia waliniambia ongeza vitabu. Kwa hiyo na vile nikaviongeza, lakini pia nikaandika kingine kilichofuata. Kwa kila mafanikio haukosi changamoto. Kitabu cha kwanza kilinigharimu miaka 2. Nakumbuka na kipindi niliandika documents zangu, nilipofika peji ya 80 documents ilipotea ghafla. Kwa hiyo nilikutana na changamoto. Kitabu cha kwanza kilinikosti miaka 2. Baadaye nikaanza upya, nikamaliza baada ya karibu mwaka wa pili. Lakini pili, changamoto kwa Watanzania. Tanzania wengi vitabu hawana shauku ya kusoma vitabu kuliko kusikiliza nyimbo. Hizo pia ni changamoto, pamoja na kwamba nakala nyingi zimeenda, lakini kitu nilichogundua kuna watu ambao ukiwaangalia kimsingi ni kama mtu ambaye ameendelea sana, lakini kitabu anakiona kwake. Mwingine anakichukua tu kwa sababu tu anamfahamu mtu, lakini ile shauku kabisa kwa Watanzania, mimi nafikiri wengi tunafahamu kabisa kwamba sio kubwa sana. Hiyo ni sehemu ya changamoto. Ni kwamba muda inategemea wewe unavyoupangilia. Hata hivyo kuna wachungaji walioniuliza kwamba hapa ninajenga kanisa, niko kwenye health group, nina shughuli zangu binafsi. Kwa hiyo walikuwa wanajiuliza hivi kwamba unapataje muda? Muda ni kugawa. Hakuna mtu anayeniandikia na mtu hawezi kuandika mawazo ya mtu mwingine. Ni kitabu unapoandika kuna muda unafanya research kwa kile unachokitoa, kwamba nani ana comment huo ujumbe wako. Kwa hiyo kuna muda wa kujisomea, na kama unavyoona sasa hivi hiyo hapo nyuma yako ni library yangu na ninasoma. Muda ni ninajitengea muda wa kuandika na muda wa shughuli zingine. Lakini pia shughuli, kuna kitu wanasema kwenye kikundi chako, wape watu wengine majukumu ambayo wewe fanya majukumu ambayo mtu mwingine hawezi kufanya kwenye taasisi. Kwa hiyo mimi ninagawa pia majukumu kwa watu wengine kwa kazi zinazoendelea hapa. Njia nyingine ni kuuza vitabu hivi kwa mawasiliano. Kuna watu wanaagiza kutoka Morogoro, tunawasiliana na watumia nafunga wengine. Kuna juzi kijana aliagiza kutoka Dar es Salaam, unafunga unasafisha kwa njia ya mabasi na vinafika bila shida yoyote. Okay, kwa hapa Hanang' kuna vituo vitatu ambavyo wana supplies watu ambao wanasambaza, maana kuna watu waliombwa wawe wanavisambaza, lakini hapa kanisani pia vinapatikana. Lakini pia namba zangu ziko kwenye vitabu. Namba zangu ni hiyo hiyo ya 0787 02 41 46. Hiyo ndio namba, lakini zingine zipo pia kwenye kitabu. Nina email kwenye vitabu, alafu na namba zangu. Watazamaji wangu, ninapenda tu kuwaambia kwamba nimevitoa hivi vitabu kwa nia tu ya kutoa kile nilicho nacho na kwa faida, na nimehakikisha kabisa hata askofu wangu alicomment kabisa alipovisoma Kwenye function fulani aliwahi kuambia hivi vitabu jamani, yeye amevipitia na amekubali kabisa kwamba ni vitabu vinavyoweza kuvuta mawazo ya mtu. Maana kwenye haya maisha wanasema mtu anayejifunza kwenye uzoefu wake ni mpumbavu peke yake. Watu wengi wanajifunza kwenye uzoefu wa wengine. Na mimi nilipoandika sikuandika tu mawazo yangu, lakini nilitoa na comments za watu wengine kwenye mambo haya. Kwa hivi vitabu kwa wale ambao wana safari ya maisha vinaweza kuwasaidia sana. Na vitabu vingi nilivyovisoma ni vya Kiingereza, lakini hivi ni vya Kiswahili. Kwa wasomaji wa Kiswahili vitawasaidia sana. Asante sana.